Bwana Yesu asifiwe. Mnaendeleaje? Za tangu alfajiri tulivyoachana, mimi niliwaacha kidogo nikarudi kule nyumbani, na tumekutana tena tuzungumze, lakini kabla tujaanza kuzungumza, ninatamani kila mmoja wetu ainame chini. Utapiga magoti mahala uko, utamwomba Mungu akufanyie namna anavyoweza kutaka katika mazingira yako ya utumishi. Baba yetu, tumeinama mbele zako kudhibitisha kwamba tumekuja kupokea mausia yako. Muda tulionao kuanzia sasa tunazungumza kusudi, miko na utaratibu wa kuenenda ukiwa ni mtumishi wa kanisa la Sauti ya Shangwe. Na zaidi ya yote, Mungu wa mbinguni, nakusihi tupe kusikia na kuelewa na kufanyika baraka. Tunatamani Bwana utupe watu watakaotusikia na watakaokuelewa kwa denomination hii uliyoichagua. Asante kwa marafiki, ndugu wanaoendelea kutuamini na kulisikia kusudi lako. Tengeneza vinywa vyetu viwe na usemi utakaoweza kuziba kanwa za nguvu za giza. Tazama, wewe ni Mungu usiyetuacha. Ninajua mioyo yetu imebeba mambo mengi yanayotarajia kuondolewa na wewe. Tumetapika madhabahuni kwako kila kilicho kigumu kinachotutesa. Ninasihi amani ya moyo wangu, ninasihi amani ya kanisa lako, na ninasihi utajiri, heshima kuendelea na kuongezeka. Baba, gusa mioyo ya viongozi wa serikali ya Tanzania, waelewe kusudi na mipango na mikakati ya Sauti ya Shangwe. Waguse vijana wa Tanzania, waguse wachungaji, waguse waimbaji, ili Bwana ninapokufanyia ibada wawepo watu wenye moyo uliomaanisha kukupokea. Ninakushukuru kwa sababu utanitumia na kifua changu utakilainisha, utakifanya kiwe sahihi kwa ajili ya kazi ninayoanza kuifanya sasa. Ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Naomba mtu wetu wa microphone aniongezee sauti. Ninawaalika na kuwakaribisha katika somo la mchana wa leo. Hivi sasa ikiwa ni saa 6 na dakika 25, tutakuwa pamoja kwa muda karibu wa risali moja hivi, kama Mungu atatupa neema na utukufu wa kukaa mbele yake masaa hayo, kwa sababu hakuna ajuaye siku wala saa atakapomhitaji Bwana wetu. Na kwa sababu tuko mbele yenu, na niseme asante kwa muda mlioutumia kuwepo hapa, nyote ambao mjatoka, na ninawashukuru kwa namna mnavyoendelea kunyenyekea. Family, ninataka kusema na ninyi asubuhi, niwaeleze hivi. Kazi tunayoifanya ina upinzani mkubwa, na kazi hii inaweza ikawa katika macho haionekani kama ya maana, lakini iko siku ninawaambia ndugu zangu, mtavuna ule muda mlioutumia katika kazi hii na Bwana ataukumbuka. Ninachokijua, mapito hayatakosa kuja, yatakuja, na kadiri unavyozidi kuwa karibu na Mungu ndivyo unavyozidi kuyaambia karibuni sana. Kwa hiyo katika vitu ambavyo ninatamani sasa niviseme ninavyoanza, kitu chetu cha kwanza nachotaka mkijue kama wanangu, na asije yeyote akawadanganya, ni kwamba mateso mtapitia, haina budi kuwakuta. Na hili nalisema kwa wepesi na kwa usahihi ya kwamba mtachukiwa, mtasemwa vibaya, mtaraumiwa sana, na wakati mwingine watakao walaumu ni wale ambao mlikuwa mnajaribu waende mbinguni, lakini bahati mbaya wao sio wa mbinguni. Na kwa sababu macho yetu sisi ambao Tuko kwenye mwili kwa sasa, hayawezi kuelewa kwamba yaliyeko mbele yangu ni wa Mungu ama si wa Mungu. Tutawachukulia wote sawa, lakini ngoja niwaambie na niwatahadharishe, walio wa Mungu wana hofu ya Mungu. Niliwahi sema hapa kwamba mtu ili aweze kusafiri lazima atakuwa na mambo matatu muhimu maishani mwake. Nikawaeleza huwezi kumtenga aliyeitwa na Mungu na upendo wa Mungu. Hata kama iweje, hata kama awe mkali kiwango gani, ndani ya ule ukali upendo wa Mungu unajionyesha. Hata kama awe amekadhabika, amechukia, amefika hatua ambayo hawezi kufanya chochote, kama kweli ni wa Mungu kwa namna yoyote ile, hamwezi kushtakiana katika mabaraza ya kimataifa. Ni lazima mtatafuta namna nzuri ya kuketi. Ni kweli wako watu mtalimaliza hili watakuudhi na lingine, mtalimaliza hili watakuudhi na lingine, na wakati mwingine wakikuudhi na hilo lingine, wanakutengenezea mazingira uonekane wewe ndo umewaudhi. Na wafariji na kuwapa neema ya kuambia msichoke kutenda mema, mtalipwa kwa wakati wa Bwana. Na niwaambie, kwa sababu kadri mnavyoinuka kumkaribia Bwana na mnavyozidi kujulikana kama sauti ya shangwe, ndivyo mnavyozidi kuapproach magumu yanayotakiwa kuwaumiza, kwa sababu kadri utukufu wenu unavyoongezeka ndivyo shetani anavyozidi kuwatambua. Kwa hiyo kusema mtapita mapito, atakuwa na wadanganya mtu huyo, atakuwa na wadanganya. Na mtu akiwa promise kuchunga kanisa lisilo na mapito, nawaambia ndugu zangu, atakuwa na wadanganya. Na ninachokijua, kila aliyeokoka kweli kabisa, kama umeokoka na umemwishia Yesu na unayemchunguza usiku na mchana, ni neno lake kabisa, ni vigumu sana kukwepa kuteseka. Kuumizwa lazima. Haiwezi kutokea kwamba utasafiri smoothly, ni ngumu, haiwezekani, kwa sababu ninajua waovu ni wengi na roho zao zinazunguka sana. Watavaa vazi la mwana kondoo, lakini at the end utawajua. Nachohitaji kwenu ni kimoja tu, endeleeni kuvumilia na endeleeni kutulia, kwa sababu mambo yanayokuja mbele yetu ni magumu kidogo. Haleluya. Na kwa sababu mmekuja tuzungumze leo, tunajifunza kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2, ndiko tunakopita. Lakini kabla tujapita mchana wa leo, ninayo mambo 10 ya muhimu sana kwa wale mnaoitwa wachungaji, manabii na mitume. Hii ni miko ya kwenu, mtaiishi. Na waomba wanangu mnisikilize. Hii ni miko mtaiishi na haijaandikwa kokote. Hakuna mtakapokuta imeandikwa. Nikisema jua nawaambia mimi, nadhani hamtaambiwa tena. Hii ni miko ambayo mkiibeba kama sauti ya shangwe mnaweza kwenda na mkafanya vitu vikubwa. Nimeishi maisha hayo, nimefika hivyo mpaka hapa nilikofika kwa miaka 5 hii iliyopita. Ninaweza kusimama na kudhibitisha kwamba hata waliokuja wakiwa na mawazo ya kupindua huduma walishindwa, kwa sababu nilikubali kuiishi miiko hii, na nimeona matokeo yake. Nimeiona matokeo yake kabisa. Na hii ni vitu ambavyo kwa kweli familia nimewaita kuwaeleza na muweze kunielewa kabisa kabisa kwamba hatutaweza kuvuka bila haya, na kama mtaweza kuyashika haya kwa uaminifu sana, na waomba wanangu, ninyi ni wakuu, hakuna wa kuwapinga na hakuna atakayewazuia, kwa sababu ninachokijua mtakuwa wenye nguvu daima. Jambo la kwanza ninalotaka mlijue, Hili ni la muhimu sana na liwe la msingi sana, na mlifanye kila siku. Kuweni wasafi wa miili na roho. Haleluya. Hamtaweza kumkaribisha Mungu ndani yenu kama sio wasafi. Narudia tena, kuweni wasafi wa miili na roho. Wachungaji mlioko mbele yangu, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape siri. Hamwezi kufanya chochote kama mtakuwa wachafu mbele za Bwana. Hakikisha ninyi ni wasafi kiroho na ni wasafi kimwili. Nisikilizeni, ninapozungumzia usafi wa kiroho ninamaanisha kwamba lazima mjiattach kwa Mungu sana. Msaada uwe ndani ya Mungu. Hata kama mtakosea mkatenda dhambi, kimbilieni kwake tena awasaidie mtoke hapo. Wakati watenda mabaya watakapokuwa wanaendelea kuwahesabia maovu mliyotenda jana, ninyi muwe mmeshasafishwa kwa hisopo mioyo yenu. Mnanisikia? Msikubali kubaki na uovu uletao uchafu kwenye mioyo ya wanadamu, unaweza kuzuia masikio ya Mungu au macho ya Mungu yasione, ama mkono wa Mungu usiokoe mnapopita magumu. Kuweni wasafi wa miili na roho. Daudi anasema unisafishe kwa hisopo, moyo wangu umekutenda dhambi, ni wewe peke yake unaweza kunisafisha. Zaburi ya 51, soma na mimi kama unaweza kunisikiliza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu. Hakikisha kila mnaposimama katika kumcha Mungu na katika huduma zenu na katika ibada mnazofanya, mmehakikisha kwamba mioyo yenu ni mieupe mbele za Bwana, kwa sababu kama mtafanya hivyo, Bwana akaaye na mioyo iliyotubu hatakaa na ninyi. Isaya 57 mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 57 mstari wa 15. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Kama mnataka kwenda, huu ni mwiko namba 1, kuweni wasafi wa miili na roho. Mkivuka huo mwiko, nguvu za Mungu hamtaziona, matendo ya miujiza mtayaona. Kwa hiyo kama unahisi umemkosea Mungu kwa design yoyote, hakikisha umetengeneza mazingira ya kuoshwa na kutakaswa na kufutiwa kosa lako ndani, ili uweze kusimama na yeye akaae na mioyo ya waliotubu. Petro anaeleza makutano waliosikiliza injili yake alipokuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Watu wa Kapadokia wanasikia, watu wa Ponto wanaelewa, watu wa Tanzania wanaelewa, watu wa Malawi wanaelewa. Wanamfuata baada ya mioyo yao kuchomwa kwa injili aliyokuwa ameihubiri. Anawaambia tubuni, tubuni, Mkabatizwe. Hakuanza na ubatizo, aliwaeleza takaseni mioyo. Hatuhitaji miili mbinguni, tunahitaji mioyo iliyosafishwa. Itakase mioyo yenu, kwa sababu yeye mnayetaka kuwa naye, yeye hakai palipo pachafu. Akawaambia tubuni, ili zipate kuja nyakati zenye kuburudisha, ili aweze kuja yeye akaae ndani ya wanadamu. Ni lazima mkubali kutubu. Ni mwiko namba 1. Rafiki yangu, ndugu yake na Yesu Yohana anasema, iwapo ndugu zangu mmetenda dhambi, msibaki nazo, tubuni, mnaye Bwana mwombezi anayeweza kuwafutia mnayoyafanya. Msikae na mizigo. Yohana wa kwanza sura ya 2 anasema, kama mmetenda dhambi msibaki nayo. Wanangu katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia nachokisema? Anaeleza Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, na zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama sufu, na kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ni lazima mwelewe, huu ni mwiko ambao hakuna anayeweza kuvuka kama hujautimiza. Lazima ukubali kutakaswa. Ni mwiko wa ajabu sana. Acheni kufarijiana ya kwamba mko salama. Kila mmoja achunguze moyo wake. Wachungaji wanangu, wahubiri wanangu, watakatifu, sisi ni wakosaji. Tumeumbwa, tuko kwenye dunia yenye makosa. Lazima tuombe rehema kila saa na kila siku, kadri tunavyoona tumehitirafiana na Bwana wetu. Mtaweza kuvuka. Ni mwiko nawaambia kama baba yenu. The first agreement that Jesus made was how to repent, to bring back the soul that has sinned against God in order to be joined to God again. Si swala dogo la kuacha dhambi. Sijawaambia hamtatenda dhambi. Najua mtatenda, lakini kama mtatenda, mnaye Kristo ambaye ni mwombezi. Usilale na mambo ambayo huwezi kuyaacha. Mlilie Mungu akupe rehema, utoke mahali ulikokuwa. Bwana asifiwe. Mwiko wa pili katika maisha yenu, natamani sana, natamani hili mlisikie. Ningesema mistari mwingi kwenye mstari wa kwanza, lakini mwiko wa pili natamani muusikie. Msijihesabie haki. Huu ni mwiko namba 2 kama mnataka kwenda mbali. Msijione ninyi ni bora sana. Msidhani ninyi mna mamlaka kuliko Mungu. Msijiinue sana katika vitu ambavyo mviepuke kwenye maisha yenu. Ninyi mmeitwa kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu, na Mungu amewaridhia muwe kama mlivyo, lakini msijihesabie haki. Yako mazingira ya watu wakifika sehemu hawaoni umuhimu wa kumwacha Mungu afanye vitu, wao wanajihesabia haki. Epuka kujihesabia haki wanangu. Ninyi ni wachungaji, ni wainjilisti, ni manabii. Popote ulikosimama, mwenye haki, heshima, utukufu, mwenye uweza, awe nani? Awe Mungu. Wewe huwezi kuwa na haki mbele zake, wala hutoweza kuwa na haki tena. Wewe beba haki ya Kristo ikustahimilishe. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Ni lazima Yesu akuvishe haki yake. Kwa matendo yako na kwa bidii zako hautaweza kwenda unakokwenda. Lazima ukubali haki ya Kristo ikuvae.
Hapa ndiko litakuja lile hitaji ambalo ni lazima kila mmoja wenu aelewe. Una wajibu wa kutulia mbele za Mungu siku na mchana, kuhitaji msaada wake na kuhitaji kusafisha kwa damu yake. Na hapa ndiko watakatifu mnielewe, hasa ninyi wanangu, mnapohitaji damu ya Yesu sana kuliko kingine, haitawezekana mkafanya vitu vyovyote kama Yesu hatawasafisha. Hamtapokea haki. Msijihesabie haki. Hata kwenye kushindana kwenu na watu wa dunia, wakati mwingine mtangulize Mungu mbele, usijitangulize. Kwa sababu naweza ukajitanguliza lakini umekosea. Na kwa sababu nafsi ya mwanadamu inapenda kujiinua yenyewe na kujitunza yenyewe, ukakuta umekosea katika kunena kwako. Mwandishi wa kitabu cha Waefeso anaandika, anasema kama mnataka kupigana vita na shetani, hakikisha mnayo haki ya Kristo, iwe ni kati ya silaha zitakazokusaidia. Waefeso sura ya 6 anaongea maneno yafuatayo: msijihesabie haki, acha Bwana wahesabie haki. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtafika sehemu mkamwachia Mungu awahesabie. Waefeso sura ya 6. Bwana Yesu apewe sifa sana. Msijihesabie haki, acha Bwana awape haki yake. Na wakati mwingine mnapokuwa mnatafuta ni wapi nimekosea, mbona napita hapa? Wewe ni binadamu, unaweza ukakosea kwenye kaeneo kadogo tu ambako huwezi kukajua. Kama haki ya Bwana wako haitakufunika, kusafiri ni kazi ngumu. Na hapa ndo mnahitaji damu ya Yesu sana. Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 6 mstari ule wa 12 13 anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Alafu basi simameni hali mmejifunga viunoni mwenu, mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dilili ya haki kifuani. Hamna namna mtaweza kusafiri katika maisha yenu mpaka mmevaa haki ya Kristo kifuani kwenu. Hamna njia mtakayoifanya katika maisha mlionayo. Ni mwiko kujihesabia haki. Yeye atupendaye akatuosha kwa damu yake, acha atuhesabie haki. Na ngoja nieleze, kama kuna eneo mliogope ni hilo. Watu wengi mnaoona wamepoteza ukaribu na Bwana wetu walijihesabia. Inafika hatua mtu anatenda dhambi lakini ashtakiwi ndani. Wanaita watu kiburi cha nini? Cha uzima. It's a danger to find yourself as a righteousness. Let God show you how he loves you. Ndio maana unakuta mitume wote wa zamani, manabii wote wa zamani, ikifika wakati wa kumglorify Mungu, Yesu anasema ufalme, nguvu, mamlaka ni vya nani? Ni vya Bwana. Ni lazima mjue kwamba hamwezi kutengeneza kitu chochote mkawa na haki mbele za Mungu. Ni lazima mtumie haki ya nani? Ya Kristo. Kila unapoamka na kila unapoona unaendesha huduma na kila unapoona unaendesha huduma zako na watu wako wanapona, hawaponi kwa sababu una haki ya kuponya. Wanapona kwa sababu umemvaa Yesu aliyeshinda dhambi akawa na haki mbele za nani? Mbele za Bwana. Ndio maana ukishaona unafanya vitu vikubwa, miujiza, heshima zinakufuata, endelea kushuka na kunyenyekea, kwa sababu si wewe unayefanya, inayofanya ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, na hiyo ndio imekusaidia kufanya vitu vile. Haki si yako ya kuponya, haki ni ya Kristo aliyeshinda msalabani. So glorify God who has given you that right. Usijihesabie haki. Wanangu, nawaeleza kama baba na rafiki kwa maisha yenu.
Kichwa chako kisijitukuze hata siku moja, usijitukuze. Acha wakutukuze wanaoona matokeo ya kazi yako. Acha kazi yenyewe unayofanya ikutukuze. Acha watu washuhudie, waseme kwenye kinywa cha mtu yule imo kweli ya Mungu. Ukianza kujiproud na kujiinua, umeanza kujitukuza, utapoteza kile unachokifanya. Kuna muda mwingine Mungu anaweza akakutukuza akakuweka sehemu ukaanza kujihesabu kwamba we ni bora sana. Dear one, the more you grow, the more you have to go down. There is no way that you can stop God to work. But there is a moment God can stop because you have counted yourself as a source of that ministry. Msije mkajihesabia haki. Ni mwiko. Na nisisikie mtu anajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Hapa ndiko Paulo anasema kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora. Ukifika kiwango cha kuweza kuwathamini wenzako, kuona kwamba haya maumivu ninayopita na wengine wanaweza kuyapita kwa sababu yangu, umeanza kusummarize namna ya kuishi katika mfumo wa wanadamu na namna ya kuenenda katika upya wa uzima. Na kwa njia hiyo utatengeneza watu bora wasiojiinua na kujipandisha juu. Kila anayesali kanisani kwako atakuwa anashuka mnyenyekevu. Unashangaa ni tajiri mkubwa na ni bilionea, lakini bado ananyenyekea. Sio yeye ananyenyekea, anamuinua Yesu kwa sababu ya utukufu na heshima na haki inayomfanya aishi kupitia yeye. Na watu tuko hapa tulitakiwa kuwa tumekufa, lakini hatujafa, lakini hatuko magerezani, lakini hatujaacha kuhubiri Injili. Ni haki ya Yesu ndo tunatembelea. Na unapoona una vitu vinaenda, kila kitu kinaonekana, ni Mungu ametaka uwe hivyo. Mwinue yeye, mtukuze yeye, mtukuze yeye. Yesu anaeleza kwenye Yohana sura 17, soma na mimi kidogo. Soma na mimi sura 17 mstari wa 10 na sura ya 17 kitabu cha Yohana ule mstari wa 11. Soma nami wana wa Yesu kama mnanielewa. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Hamwezi kujilinda, hamna haki ya kujilinda, mnalindwa na Mungu. Sio haki yenu kutokufa, ila Mungu ametaka msife na ajali, msikose matumizi, msikose kanisa zuri. Mtukuze Mungu, msijiinue. Viko vitu ambavyo kanisa linafikiri ni vya kwake, lakini ukweli sio vya kwenu, ni vya Bwana. Na hamtaweza kufanya chochote mpaka Bwana amehusika. Haleluya. Asubiri. Kwa hiyo kuna wakati mwingine msifikirie wachungaji kwamba mnaweza siku mkifanikiwa kutojihesabia haki. Kila jema ni la nani? Ni la Mungu. Umeletewa milioni 100, unasema utukufu ni wa nani? Sikuwa na haki ya kupokea hivi, ni Bwana amestahimilisha. Umeletewa gari nzuri, unamwambia Bwana amefanya. Hauna right ya kula milioni 50 za mshirika, but God has given you that right. Msijihesabie hiyo haki. Musa aliwahi kuongea vitu vya kijinga, mbingu zikamzuia kuingia Kanaani. Ameenda kwenye mwamba, akaona ana nguvu kwa sababu amepasua maji, amefanya hivi. Akafika kwenye ule mwamba akasema, na watolea maji kwenye mwamba. Mungu akamwambia, kwa sababu kufanya nilichokuagiza, nilikwambia gonga mwamba, sijakwambia watolee. Wewe huna mamlaka ya kutoa maji. Basi angesema Bwana watolee maji kwenye mwamba huu. Nimeona watu wamejipa haki ya kufukuza mapepo. Anamwambia na kuamuru pepo katika toka. Yani, wahi kuona watu wanakemea dhambi kana kwamba wana uwezo wa kuitoa.
Mwambie Bwana aondoe dhambi uliyobeba. Mimi sina uwezo, ila Mungu nile naye ataiondoa. Mtu anasimama kwenye prayer anajihesabia haki kabisa, ninavunja, ninaharibu. Can you fight against us than yourself? Mwambie Bwana, vita imekuja hii, pigana. Mimi siwezi, sina haki ya kusimama mbele ya hiki kiumbe. Damu yako tu ndo inaweza, ila mimi nifichwe ndani yako. Namba 3, kama mnakwenda wanangu, Bwana asifiwe. Jambo la tatu ni mwiko, msikose kulitambua. Jiandaeni kukutana na Yesu. Huo ni mwiko, kuishi bila kujiandaa. Anaweza aje ama unaweza uende. Mnasikia sauti ndio? Yako ya aina mbili. Jiandaeni kukutana na Yesu. Mnasikia ni wachungaji? Jiandaeni kukutana na nani? Na Yesu. Kila kunapokucha, kila kunapokuwa jioni, usilale bila maandalizi ya kukutana na Yesu. Usilale. Huu ni mwiko wa kitumishi, ni mwiko wa kinabii, ni mwiko wa kichungaji. Kila siku, kila saa, kila dakika na kila minute, jiandaeni kukutana na Bwana. Sasa haieleweki, anaweza aje yeye ama uende wewe. Elewa, yote yanawezekana. Kwa hiyo kama itatokea unaenda, enda ukiwa umejiandaa. Kama itatokea akaja, basi aje ukiwa umejiandaa kabisa. Na ameandika kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 24, anasema amjui siku wala saa ajapo Bwana wenu. Amjui. Anaweza akaja dakika moja ijayo. Kama uko mbele yangu kwa sasa, hakikisha uko tayari. Ama unaweza ukaenda wewe baada ya sekunde moja. Huwezi jua. Hachikuta umeshalala kwenye jokofu. Na Biblia inasema hakuna kitu kingine tena. Wafu wana jambo moja tu, baada ya kifo ni nini? Hukumu. Kwa hiyo unaweza ukaenda wewe kwenye kile kiti cheupe cha Mungu. Huwezi elewa. Jiandae, jiandae. Huwezi elewa aje yeye ama uende wewe. Na sababu naeleza wanangu, ni mwiko mwana Sauti ya Shangwe kuishi hujajiandaa. Kuwa tayari, hii wewe una hatimiliki ya kuishi huku. Na Biblia inasema sisi ni wapitaji katika dunia, tunaenda kule aliko. Na yeye amesema kwenye Yohana sura 17, Baba, ninakuomba hawa waliojiandaa waje niliko, mahala niliko mimi, na wao wawe hapo. Kama mmemchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, kaeni mmefunga virago. Anaweza waite mwende mahala aliko, na yawezekana ni wewe unafuata, yawezekana ni mimi. Lazima mjiandae, anaweza akawaita. Ni mwiko. Kijana wa Sauti ya Shangwe, binti wa Sauti ya Shangwe, mchungaji wa Sauti ya Shangwe, hata kama utukanwe vipi, hata kama uumizwe vipi, katika maumivu hayo tengeneza mfumo wa kujiandaa. Pata muda, tengeneza namna nzuri ya mapito utakapopita, Iandaeni njia, safisheni sana uwanda wa njia zenu, ondoeni makapi, tengenezeni ngano, iweke tayari kwa Bwana wako. Hamwezi elewa saa ngapi atakuhitaji, huwezi elewa saa ngapi atakujia. Kuna muda yatakukuta. Isaya sura ya 6 yalimkuta. Twende nami kwenye kitabu cha Isaya. Yalimtokea magumu. Mtu aliyekuwa anaitwa nabii ametabiri miaka yote, lakini ona yaliyomkuta. Isaiah chapter 6. Usione unakula na kunywa ukafurahia. Isaya sura ya 6. Watakatifu haleluya. Wana wa Mungu haleluya. Nawaambia ni mwiko kukaa bila kujiandaa. Yanaweza yakakukuta. Yanaweza yakakukuta. Na Yesu anasema atakuja kama mwivi. Yalimkuta Isaya. Anatembea kifua mbele, mbele za Waisraeli. Ana mawazo ya kitoto, anajua yuko sawa. Kumbe hajawahi kujiandaa. Isaya sura 6 mstari wa kwanza. Soma nami usikie. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja mwenye na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Amen. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mchafu mchafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa wale maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa mkoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Miaka zaidi ya 8. Sura ya kwanza anatabiri, sura ya pili anatabiri, sura ya tatu anatabiri, sura ya nne anatabiri, sura ya tano anatabiri, sura ya sita dhambi yake inaeleweka. Unaweza ukachunga watu na hujajiandaa. Na Yesu ukatabiri na ni mwizi mkubwa na ni tapeli uko hapo. Jiandae, yatakukuta haya. Kalikuwa kanajiona kako safi, malaika nakaambia wewe ni nani? Mwovu. Na sasa na dhambi imefanyaje? Gusa jirani yako mwambie jiandae. Huwezi elewa, akakuhitaji sasa hivi kwa mission maalum. Kwani kilimkuta nini Musa? Mmesahau. Yuko biza anachunga ng'ombe Mwebrania wa watu, anajiamini ana ng'ombe za Yethro. Titi for 30 kijiti kinaungua. Haelewi nini kinaendelea. Hajajiandaa kuona kijiti chenye moto. Haelewi mazingira yamebadilika. Bahati mbaya anasema nitageuka nione maono haya. Anapogeuka sauti inamwambia wewe vua viatu, takasa nyayo zako, takasa matendo yako, hufai kunijia, hujajiandaa. Vua haraka. Wengi walikutwa katika hii hali. Sodoma walikwenda bila kujua. Nasema hivi, mnasubiria Yesu arudi baada ya hey, nataka niwaambie anaweza akaja kwa familia yako. Kama unabisi kawaulize watu wa Hanang. Kaulize wale kwa wamepanda baraka jana pale Chalinze. Naeleza hivi, Yesu anaweza wewe mzee, wewe ngoja nieleze. Mnaweza mkazani mko salama, mnaweza mkawa na vibwengu, mkawa mna nyondo nyondo. Nataka nikueleze hivi, haieleweki. Unaweza ukatoka nyumbani unaenda kununua chumvi pale, uso kwa uso na jamaa. Kwambia sasa uishi huko tena. Unatikisaga ndundundu yako, leo ndo mwisho. Mwiko kukaa bila kujiandaa. Wengi wananiuliza mbona uko hivi? You cannot cheat me. Huwezi nidanganya mimi.
Fanya yote na mimi, baada ya dakika moja safisha. Kuna vitu msipojiandaa, nawaambia hivi, kawaulize watu wa Hanang, kawaulize watu wa wapi. Wao walijua Yesu atakuja kwao, kilichowakuta wakaenda wao. Wewe si ulikuwa unajua Mungu atamkuta mama yako? Yesu atakuja huko atamkuta mama yako, na Yesu nani kaja? Kafuata mwenzake nani? Unalala ukiwa salama. Baba, nakwambia hivi, kuamka asubuhi umeenda kwake. Kuna watu mnatafuta mafuta kuwa na huduma kubwa. Haviana maana li huduma kama hujajiandaa, halina maana. Kwa sababu haina mantiki kuchunga kanisa ambalo at the end huwezi kula matunda yake kwenye paradise. Havina maana. Get prepared. Whether you go or he comes. Narudia, mmehubiriwa vibaya mara nyingi. Wamewadanganya kwamba Yesu atarudi. Harudi, anaweza ukaenda wewe. Unabisha nini? Kamuulize Elias, tumesoma, tutasoma baadaye. Anasema tazama na gari la moto na panda farasi likamchukua. Wewe unajua kama akiamua kuchukua kama Musa, akiamua kuchukua kama Elia, akiamua kuchukua kama Enoko, akiamua kuchukua kama Yesu. Nasema hivi, jiandae. Yaani sasa akakukuta ya mwizi msalabani. Yaani yule mwizi alijua anaenda motoni, alichukuliwa hapo hapo. Gusa jirani yako, jiandae. This is the gospel of Kakiziba Johniphat. Wakati mwingine naogopa kufundisha watu wa Mungu. Na ndio maana wakati mwingine ukisema ufundishe kile nilichopewa na Bwana, watu wataniogopa. Nakwambia hivi, jana kuna watu wamepanda kwenye baraka kufika Chalinze pale. Wamevuka, wameenda wenyewe. Hakuna kusubiria njoo. Na firimbi ikipigwa ile panda ya mwana kondoo ya malaika mkuu. Unajua watu wengine mnafikiria parapanda ya mwana kondoo ya malaika mkuu italia siku ile ya mwisho tu. Inaweza ikalia leo kwako. Siku ya kuishi kwako duniani imekwisha. Simama, piga mguu sawa. Nyoka. Unanyoka. Nakwambia hivi, na wanadamu wana akili nzuri. Huwezi kwenda kwa Mungu umeweka mguu pande, haiwezekani. Lazima uende mguu sawa, uende huko sawa. Ninyi mnajua kwa nini maiti inafungwaga hivi? Wangapi wao mnajua? Eti mliwahi kujifunza katika ulimwengu wa roho kwa nini maiti haipanuliwi hivi? Kumbe na ninyi mna matatizo. Na waulize hivi, mliwahi kujiuliza kwa nini maiti haizikwi imepanuliwa hivi? Hivi. Mliwahi kuta maiti imezikwa hivi? Mnajua kwa nini? Lazima uende ukiwa sawa. Ndio maana unatakiwa ujiandae mapema. Nitakuja kusema kwa nini miguu inawekwa hivi, kwa nini mikono inawekwa hivi, kwa nini kichwa kinaangaliaga juu kiangaliaga chini. Mkinijia nitawaambia. Kwa nini usiku hii umeinama hivi? Kiangalia huko wewe ni wakuzimu. Kwa sababu hatujui nani mtakatifu anawazikaga wote mmeangalia. Kuangalia uso wa mwana kondoo ili akitokea kule mbio. Imeandika Ufunuo inasema, na macho yao waliomuasi yalipomuona walikimbia, wakaiambia milima tuangukie, na milima nayo ikafanyaje? Ikawakimbia. Inasubiria wewe ukishakutana na Yesu hata milima yenyewe inakuogopa. Msione ninyi wazambi mliokataa kutubu. Yaani ninyi mnaogopa mpaka na mawe. Basi tu haina namna. Yaani haya mawe mnaona mnakalia hivyo viti hivyo. Yaani hicho kiti cha kanisani ukikalia wewe maraya kampuku kachaka. Yaani wewe ambaye hujataka kutubu. Umebeba limzigo la dhambi. Nakwambia hivi, hakina namna, lakini kiukweli ungekuwa unaona unavyokiumiza. Viti vya kanisani havitakiwi kukaliwa na malaya wachunga pro. Vinaumia sana. Yaani Biblia inasema wakaikimbilia milima waovu, na milima nayo ikafanyaje? Ikawakimbia. Wakaiambia tuangukie, ikamwambia hatuwezi kuwafunika. Ndio maana muone, ndio maana ninyi muone dhambi mnayobeba ambayo hamtaki kujiandaa, hamjui. Iogopeni dhambi. Yaani mlima, jiwe kama hilo, kama mawe yale mnayoyaona yale pale. Kitendo cha wewe mdhambi kulikanyaga unaliumiza. Mawe yametengenezwa makusudi yakanyagwe na wataka. Kasome kitabu cha Ufunuo, anasema na milima ikawakataa, miti ikakataa kuwadondokea, walitafuta mauti na yenyewe ikawakataa. Hivi Unajua hata kifo kinakukimbia. Kifo chenyewe inafika sehemu kinamuogopa Mungu wake. Anasema usinikaribie. Kaa huko kwenye tabu yako. Hey, Yesu anakuja, I receive. You receive. Receive ni tu. Pokeeni injili ya kweli wasaidie. Lakini kama mtakubali mkaishi maisha bila kujiandaa, na kueleza cheupe, wamekufa wengi, kina Masogange walienda, walikuwa wazuri kuliko wewe mara tatu. Wamekufa. Uona sasa wewe handsome. Wamekufa kina Michael Jordan, wamekufa. Babu yangu mimi alikuwa mzuri sana. Bibi yangu alikuwa mzuri sana, kafa. Na Mungu alivyo ajabu, hawakusubiria tu waende. Yaani Yesu hakuwasubiria wafuate huko, walimfuata wao. Gusa jirani yako mwambie jiandae. Mwiko kuishi bila. Namba 5. Namba 4, sorry, namba 4. Namba 4. Namba 4. Unajua watu wengine wanaweza kukuchukulia poa wewe. Mwiko namba 4. Usiishi bila kuomba. Omba. Sasa nikisema omba, usije ukafananisha nilichokuambia jana. Ni mwiko kuishi bila kuomba. Sasa kuomba ni kwa wote, wadhambi na wataka. Wazambi na ninyi mna maombi yenu yanaitwa sala ya toba. Watakatifu wana maombi yao yanaitwa urafiki na Yesu. Never live without prayer. Usiishi bila kuomba. Na usiombe kama una ahadi za Mungu. Na ndio sababu usiombe kama usomi Biblia. Kuanzia leo nawaambia, kama usomi neno la Mungu, usije kwenye maombi, majibu utakayoyapata ni favor, inaitwa neema. Mwisho wa siku zitayeyu. Kama ninyi ni wachungaji, acheni kuomba kwa kupapasa. Omba mkijua hakika, yakini Bwana amesema hili litanikuta, hivyo nalihitaji. Bwana asifiwe. Maisha yenu yasiwe maisha ya kurundisha. Na maombi nayo yasema sio zile ba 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 ba. Lazima mtoke kwenye mfumo wa monologue, mwanze kuwa na dialogue. Toka kwenye mfumo wa kuongea wewe tu, baba migongo inauma, baba ninatoka. Fika sehemu ambie Mungu fulani ananiumiza, aje akwambie mwache, kisasi nitalipa. Haya maisha mnayoyaishi ya kuomba wewe tu na usikii chochote, nakwambia hivi, nakwambia hivi, nakwambia hivi, utakufa. Tokeni kwenye ujinga na uzwazo wa zamani wa kwamba ombeni kwa imani. Biblia ilishasema Mungu sio kiziwi, wala yeye sio bubu, wala yeye sio kipofu. Kama ukiongea aje aseme. Ile nasema ndipo Suleimani akamwita Bwana akamwambia Mungu, mimi nimekuwa mbele zako sasa, baba yangu ameondoka, ameniachia watu hawa. Usiku Mungu akaja kujibu alichokiongea nani? Suleimani. Anamwambia nimekusikiliza, umeomba, sasa nimekuja nikueleze, omba unachotaka nitafanya. Akamwambia nipe hekima na maarifa nipate kujua jinsi ya kuingia na kutoka kwa watu hao ulionipa. Mungu akasema kwa sababu huna tamaa, hautaki kulipa visasi, tazama adui zako wote nitawaondoa mimi kwa ajili yako, lakini na utajiri nimekuongezea. Kwa kuwa hujaomba maisha ya adui zako wafe, kwa kuwa hujaomba mali na utajiri, na kuongezea na hivi. Baada ya kuomba hekima, Mungu anarudi kumwambia fanya hichi.
Petro na wale ndugu zangu 11 kujumlisha 100, wale 120 wakaketi kwenye tao la Suleimani siku ya kwanza mpaka siku ya Pentekoste. Wakiwa mule wameketi, Biblia inasema kikaja kitu ghafla kama uvumi wa upepo, kikawakalia kila mmoja juu yao, na aliyekaliwa alikuwa na kitu kama ndimi ya moto, na kila aliyekaliwa alianza kuzungumza, na anayezungumza sio wao. Biblia inasema kila mmoja kanena kwa lugha kwa kadiri Roho alivyomjalia. Nini maana yake? Kuna muda hutakiwi kusema wewe, acha aseme yeye. Huwezi kusema wewe peke yako. Matendo ya Mitume anasema maneno magumu. Anasema kadhalika naye Roho hutuombea kwa kuugua kusikotamkika. Kuna mazingira, acheni maombi ya kuzimu ya kujirundika tu kanisani. Barbaraba, barbaraba. Utapiga kelele, utarudi nyumbani, madeni yako pale. Tunahitaji majibu. Bwana wangu, mtumishi wako, mume wangu alikufa. Uko mbele za Mungu na mbele za mchungaji, unamweleza Mungu wangu, nimeona mtumishi wako alikufa, na wakati anakufa alikuwa na madeni, na waliokuwa wanatudai wamekuja kuchukua watoto wangu, wawafanye wao watumwa, wauze, wachukue mali zao. Nabii akutizama kwambia neno la Bwana ni hili, nenda kaazime vitu kwa watu, machupa na madumu, ingia nyumbani, halafu hicho kitu ulicho nacho nyumbani, hayo mafuta kidogo mimina kwenye vifaa, halafu vikijaa kauze, lipa deni. Ni majibu ya Mungu uliye. Hana amekaa miaka yote hajawahi kuwa na mtoto, akaenda madhabahuni, akajikunja akiwa Shilo, akamlilia Mungu. Na maelezo mazuri ya Biblia ya Kiebrania anasema Hana akamlingana Mungu. Nini maana yake? Maisha ya Hana, maneno ya Hana sio yake tena, yanalingana na nani? Na Mungu. Wakati anamlingana Mungu, neno likamfuata Eli. Mbona yule mama ana maneno mengi? Akamfuata, mwana, mbona nakuona hujala hujatulia? Anasema, mwanangu, mtumishi wa Mungu, mimi unayeniona ni mwanamke mwenye uchungu, sijawahi kuzaa na sina mtoto, nachokitamani nipate mtoto nimpatie Bwana amtumikie. Eli anamwambia, ulichokiomba nenda na Mungu akupe kama ulivyo. Ni majibu ya mtu aliyeongea. Nahitaji kanisa lenye majibu. Tunahitaji kanisa. Ulipokuja hapa nilikwambia mwanangu, hutokunywa pombe tena. Kaangalia clip ziko pale. Nina shuhuda zimeletwa kwamba alivyokunywa akatapika akataka kufa. Anasema sinywi tena. Mama yake na baba na dada zake na ndugu zake na huyo kaka leo wanasema tutoe sadaka gani, tumpe kitu gani kizuri? Yaani tunatamani tumfanyie sherehe kuona ameacha. Sio yeye, liko jibu limepita ndani yake toka kwa mtumishi wa nani? Inakela, inaleta maumivu sana wanangu. Tunaenda kwa wachungaji, tunaenda kwa manabii, tunaenda kwa mitume kueleza mizigo tuliyobeba, majibu hawatoi. Ulipokuja kwangu nilikwambia jibu ni moja tu, taraka. Baba, huduma inakufa. Nikakwambia ndani yako Mungu ameweka watu. Mungu ameniambia upate taraka kwanza. Tangu umepata, unaona unavyonawiri na kupendeza. Na nyimbo zimebadilika, zimeanza kuwa na ladha. Watu walikuwa wanasema bishop akiimba anaimba mawe tu, hatuelewi, na akianza kucheza achezi, anafanya hivi. Sio yeye. Moyo hauna majibu. Majibu yakitoka itakuja changamko, ataimba kwa changamko. Nawaambia, toka kwa jina la Yesu huko mlikofichwa kwenye maombi ya upande mmoja, ziwepo pande mbili zinazozungumza. Baba, watu hawa ulionipa tunakaribia kuvuka Jordani, huku kuna watu wanatuwinda na hapa kuna bahari ya Shamu, tufanyeje? Akwambie usinililie, Ulichonacho mkononi nyosha pale. Mliniambia tafute viwanja tununue. Ambia hapana, mimi hili sio la kwangu, ataleta. Nina kiwanja heka 2.5 na kupeleka mwanangu uone. Unanisikia? Acheni maombi ya upande mmoja, nielewe. Ninyi mmeitwa, mna Roho Mtakatifu anenaye mbele za Bwana. Acheni upate muda kidogo, ukae umweleze madeni yamezidi, kesi zimezidi, nifanyeje Bwana? Akwambie tulia, wakati unaokuja nitakuletea milioni 2, mlipe huyo, mlipe huyo, mlipe huyo. Huyu subiria na hata kusumbua. Unafanya huduma kwa amani. Ukiwa muombaji bubu, muombaji zezeta, muombaji bubu, ninyi mnaopiga kelele kanisani, na waeleza Mungu anazungumza, na mpaka sasa anazungumza. Naishi maisha hayo. Ndio maana mkinijaga huwa sitoi majibu tu. Ukija nitakwambia utapita hapa. Akinificha itafika sehemu nitamwambia Bwana hapa vipi? Naambia sikutaka kukwambia kipindi kile ungeumia sana. Sasa nakwambia hivi kwa sababu umeshajionea, umeyazoea haya, sasa endelea. Toka kwenye maombi ya upande. Let your prayer be a dialogue, just not a monologue. Have a conversation with your God. Unaomba wewe tu, baba, baba, hii, haji hata kukwambia unalilia nini. Umwambie kodi hamna, kodi hamna. Na ni kwa sababu gani hamwezi kumpenda Mungu sana? Ni kwa sababu hamumsikii. Watu wanasema bishop anakaa kanisani sana, anamtumikia Mungu muda wote, amejitoa. Ka kiungo kanako nifanye nifanye hayo ni maneno anayokuja kuniambia. Angekuwa hayapo ningekuwa nahangaika na tantalika kama ninyi. Hivyo unacheza kuishi na familia yote hii unairisha. Alafu naamka asubuhi mtu ananyosha mkono, nipe 50,000 ya chakula kila siku asubuhi. Alafu una anayetoa, inakuwaje? Wapigie makofi wana wa Sauti ya Shangwe kwa sasa wanatunza kanisa wenyewe. Hata hela siulizwi. Piga makofi tena. Wapigie makofi hao watu. Wananunua umeme sijui, wananunua maji sijui, wanafanya sere. Wapigie tena makofi yenu. Gonga tena makofi. Gonga tena. Juzi nilikuwa namsikia mwanangu kutoka kule Mafinga anamweleza mama, mama kwa hiyo nilete magunia mangapi? Wanapanga peke yao, walete chakula nyumbani kwa Mungu. Lakini mwanzo kule Karela, mwanzo kule sikuwa na mtu anayeweza kusema alete. Kila siku namwambia madhabahuni, leo chakula hamna. Anakuambia angalia huko mbele anayekuja atakupa 100,000. Na kwa hiyo 100,000 anagawanya siku mbili. Leo na watakula na kesho. Na ubaya wa watu hapa wanakula bila kusaza. Ni kama mana, hawasazi, wanakula kama mana hao watu. Najiulizaga hela za hapa na mana ni kitu kimoja au? Kwa sababu huwezi kutunza hela ya kesho. Haibakiki. Mimi sielewagi. Hivi ninyi wapishi zena mnafanyagaje hela? Nakupa 60,000 alafu baadaye unanifuata, baba nilipungukiwa kidogo. Imekuwa kuwaje itoshi? Kwa nini amraragi na akiba? Yaani chakula cha hapa na mana kitu hii. Mimi nakwambia wewe tu ndio ulitupa nafasi tukabaki na unga. Ila hapa toa raki haibaki. Kama mana. Ukiokota nyingi na ukiokota kidogo ni vile vile. Kuna wengine walikuwa wanajifanya wanaokota nyingi wanajaza kwenye kikapu. Wewe uliokota asubuhi uikoti. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie uwe mwombaji wenye mazungumzo na nani? Na Mungu. Mtu mmoja anasema, baba, sasa huyu naye anataka atuue. Sisi tangu tumezaliwa hatujawahi kumsikia Mungu. Naweza mkaa kama wale wa kwa Musa, aliposhuka kuongea wamsikie, wakamwambia Musa, sasa hii biashara ya kelele hizi zinazotokea kwenye mlima na maradi na mapasuko pasuko uyasikie? Kuna watu humu ndani mna kiburi, mnatudharau. Ila siku mkimsikia Mungu mtakuja kutupigia magoti. Mimi nawaambia, shukuruni Mungu mna mtu anapokea majibu yake. Ila siku akija kuyaleta yeye, utakufa kama Danieli. Danieli na uzoefu wake wote na ujanja wake wote na kuwa nabii wote, alikuwa hajawahi kwenda kwenye mto Kebali. Akiwa kwenye mto Kebali akaja Gabrieli. Sio Mungu amekuja, aliyekuja nani?
Biblia inasema alipomwona Gabrieli alikufa hapo hapo. Yaani anasema na pumzi yangu ikanitoka nikawa kama mfu, ndipo akanishika akaniinua. Nakwambia hivi, ninyi unajua ninyi mna kiburi kwa sababu hamjamuona Mungu. Ndio sababu. Wewe unaona watu wanasamini umbo lake. Hilo umbo unalisamini kwa sababu tu hujui. Kwa sababu tu hujui. Nakwambia hivi, wewe ukimwona Mungu wewe ulikutana naye pale wapi wanaitwa? Picha ya ndege, ukwenda Mwanza. Hawa wengine hao unaoona wanahama wanatoroka, hawajawahi kuwa na Mungu, wana mahisia kama Ayubu. Unajua ile Ayubu na lenyewe alikuwa anajiona lina haki. We mbona lilipomuona lilisema najichukia, ninatubu, natubu kabisa Mungu. Sasa hivi nakuelewa. Ninyi mnamuona Mungu wa theology kabisa, una theology unasema na Mungu wewe. Mpuuzi mkubwa wewe. Tutakuja kukutana naye kama mimi huko chumbani guest na hawala, alafu anatokea mle ndani anakuambia hey, hako kadudu nilikaumba mimi. Ukienda chooni unamkuta amesimama, ukienda kwenye uvungu unamkuta unakaa yule dada ambaye uko naye anakuwa marehemu. Ukigusa hivi ni wa baridi, unatoroka chumba mwenyewe. Unajua ninyi mnaongea tu bwana. Ninyi mnaongea tu. Unajua nimekuta Bishop. Bishop, ngoja nikwambie. Nina rafiki yangu mmoja, ni kaka yangu. Baada ya jui Mungu. Iko siku atajidhihirisha Mungu aliyeniita. Nasema hivi, akikutokea Mungu, unasahau kama duniani ni kuzuri. Unatubu, unachukia na majivu unajipaka. Hayo unaona mtu unatamani mwanamke, unaona matako mazuri, anatembea anatikisika. Baba akija jamaa, tamaa yote inafanyaje? Unaweza kuja kukumbuka mwanamke baada ya miaka 70. Yaani miaka 70 imepita ndio unakumbuka hivi nilioa au sijaoa? Mnaposikia Paulo anakuambia mimi niliyejaliwa kuwa mta. Hajajaliwa ile ngwara aliyokula. Hivi mnakumbuka ile ngwara? Ana barua ya kwenda kuua watu uso kwa uso tena. Yule alipigwa na flash tu. Pia. Yaani alipigwa flash akapofuka, akajikojolea hapo hapo. Yaani kutoka hapo mwambie chochote. Yaani ile sauti tu, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Kwa nini unaupiga mchokoo teke? Baba, namuomba Mungu ninayemtumikia siku moja kudhihirishie kwamba huyu uliyesimama mbele yake yukoje. Wako watu mnatusema ni kweli, ila kwa sababu hamjamuona Mungu wetu. Iko siku atasimama juu ya nchi, nami nitamuona aliye hai. Nami nawaambia mimi najua Frank, mimi najua. Itukaneni sauti ya shangwe, lakini mwenye nayo siku moja atakuja kuitetea mbele yako. Nakwambia utakuja hapa na miguu. Kamuulize Maziku na Mary, kamuulize Kevi, walikuja. Yaani wewe Dani saliniibia pikipiki, yule mpiga magitaa yule aliiba pikipiki, nikamwambia basi kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu, chukua tu. Alikuja bro, alikuja. Ukilala usingizi hauji, ukila tumbo halijai, ukienda kukojoa mkojo hauishi. Yaani wewe ni wa ajabu tu, unakuja mwenyewe. Sikuwa natamani kutuni kwenye hiyo lemu sana, kwa sababu mtahangaika. Ukiwa mwombaji ambaye mna conversation na Mungu, mnazungumza, uhakika unaongea. Unajua kuna watu wameacha imani si kwa sababu wanataka, ni kwa sababu hawajawahi kupewa jibu.
Mwaka wa kwanza amefunga. Tena wako milimani. Kuna watu wanaenda mlimani. Yaani kuna watu wanajenga mnara wa Babeli wenyewe. Wamfuate nani? Yaani inafika sehemu mnajiuliza, huyu jamaa tumemuita hatumuelewi. Cha kufanya tujenge mnara. Tumfuate basi hata huko tukutane naye. Mkiwa mmejiandaa kwenda, anakuja na wachafulia lugha. Mzee wa kanisa anahama, mama mchungaji mlikuwa mnaomba naye anaachika. Yaani anachafua lugha. Mshirika aliyekuwa anawapa hela za kwenda mlimani kwenye kuomba anahama naye. Yaani kale ka mnara kama maombi ka kumtafuta Mungu kanafanyaje? Uliwahi kutana hiyo kitu? Yaani unajua nini? Nina mchungaji mmoja alioa mke akisema huyu mama ni muombaji. Kwa hiyo tutakuja kuwa tunaenda kwenye maombi, tunafunga, tunaenda mlimani. Haya. Wamepanda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Sasa wakasema sasa tunaenda 3 kavu bila kula, tunaenda 7 kavu, tunaenda 8 kavu. Walipoenda ya 9, mama mchungaji wamesimama tu mlimani, mama mchungaji akaanza kutoka damu. Sasa Mungu ameshaelewa, hawatamwabudu watajiabudu. Hawatamwabudu wataji. Na wakitoka mlimani wasema Bwana kasema, Bwana kasema, wakati hajasema. Wakaanza kumsingizia Mungu. Yaani kuna watu huko duniani. Mimi ni nabii, Mungu ameniita, amenisemesha. Acha kumsingizia. Hivi ninyi kweli mnasemeshwaga kweli ninyi watu? Haya. Wanangu, Paulo ameandika kwenye Waebrania, anasema Mungu wetu sio binadamu, ni moto. Yaani sisi wachungaji wanasingizia Mungu, anakuomba hela kwa jina la Yesu. Yaani unajua? Yaani unajua. Mungu asaidie sana kanisa kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mnahitaji kuwa waombaji. Ni mwiko kuishi bila kuomba, na kuomba nako kumaanisha ndo huko. Sio hizi kelele zenu, sambaratisha, haribu, vunjika. Mfano we mama wewe ulipoteza muda, ungekuwa umechukua hizo hela zote za hospitali ukanipa mimi. Mimi ndo najua utatokaje. Ndio maana siku nikwambia nitakujibu. Na una bahati una baba yako ana akili nzuri. Utakiwa uende Muhimbili wako chome chome masindano halafu rudi. Hapa hamna ugonjwa hapo. Juzi nimetumiwa picha ya mtu nikamwambia mwenzangu unatakiwa ufe. Anambia mzee unatuacha. Anasema niombe tu jamaa yangu, sema hata nisipoomba wewe unakufa tu leo. Yaani wewe kufa lazima. Amekufa wamezika juzi. Nilimwambia binti yake jiandae babako anaondoka. Kwa sababu kuna wakati mwingine watu wakifikia umri kama huo, kabla hujampeleka hospitali uliza yuko hai kashakufa. Kinachotembea ni uzima tu. Uzuri huyu yuko hai hajafa. Na hafi kesho huyo mama. Huyo dada hafi. Bibi ufi. Yaani wewe mambo ya kufa acha, nenda kapigwe baridi ya mafinga kule. Itakaa na wewe mpaka uelewe. Yaani hiyo baridi uikwepi. Yaani bado na miaka zaidi ya 30 mbele. Kama utakufa humo katikati ni kwa sababu ya chakula, basi. Lakini kufa sahau. Na unaondoka trip hii umwi popote. Sasa ndio majibu mnayoyataka. Na hii ni nzuri kwa sababu unasema unachokiona. Ni mlipokuja hapa niliwaambia. Nilikuwa namjua. Tuliongea. Nikamwambia mama, wewe nenda hospitali upime. Mbona sielewi? Sasa kwa sababu sikuwa sherehe na nini, sikuweza kuconcentrate. Unasikia mama? Ila kwa taarifa yako, ama zangu ama za hiyo miili iliyochoka. We kinachokuuma mama, spare za mwili wako zimechoka, zinatakiwa ziwekwe mpya. Kwa hiyo ukienda hospitali hawatakuta ugonjwa kwa sababu kilichochoka si ni maspare. Na bahati mbaya haijasagana kuvunjika. Kwa hiyo yanauma, yanaishiwa nguvu, yani hivyo. Sasa tutakuwekea mapya kwa jina la Yesu. Mungu atakuwekea kispare kingine uendelee na maisha. Una mume? Kwa hiyo haendi nani? Kwa sababu unaumwa umwa. Pole. Hayo ukiondoka utakuwa kasichana, utaendelea na ligi ya NBC. Hayo ndo maombi. Twende kwa mwonaji tumuulize, hivi punda bado wapo ama?
Sasa unafika kwa mwanaje anakuambia achana na punda. Kuna minofu huku, njoo ule kwanza. Alafu akikuletea minofu anasema ndo wamemchinja yule punda au. Hivi nataka murudi kwenye hali ya Sauli na mwenzake. Wameenda kwa Samueli wamuulize kuhusu nini? Punda. Wanafika wanakuta wameandaliwa nini? Nyama. Kichwani waliwaza nini? Punda wamechinjwa. Waliwaokota na wamewafanyaje? Ndipo Samueli anamwambia nenda, punda wameshapatikana, ninyi mlikuja ili mpate kitu kipya. It's wow. How do you feel, brother? You come to your father then you go. Unatoka kwako, unatoka. Ulikuwa unasema sielewi itajengwaje. Sasa hivi unaniambia napaua. Mungu anakupata akili ya kwenda kutafuta watu wa kukusupport uende. Kuna watu hata akili hawana. Yaani unaomba, alafu ukiomba ndo akili zinazidi kuwa chafu. Bwana asifiwe. Mwiko namba 6. Mwiko namba 5, sorry. Mwiko namba 5. Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Fungua. Huu ni mwiko. Huu ni nini? Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Wangapi mmefika kidogo? Na Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 12 na kuendelea. Lakini mimi nataka nipite kwenye Kutoka sura ya 20. Huu ni mwiko, usiishi bila kuufuata. Ni Bwana, Kutoka 20 mstari wa kwanza anasema, ni mimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya watumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini ya maji ndani ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu mpaka cha nne cha wanichukiao, na warehemu maelfu maelfu wanipendao. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana Mungu hatamhesabia kuwa hana hatia alitajaye bure jina lake. Waheshimu. Kumbuka siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa siku hiyo usifanye kazi wewe, wala mgeni wako, wala punda wako, wala chochote ulichonacho kisifanye kazi. Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe siku ya saba akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mjakazi wake, wala mfanyakazi wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Mwiko namba 5. Haya yote niliyoyasema hapa ni mwiko kuishi bila kuyafuata. Zinaitwa amri 10. Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka 17. Nimemaliza kusoma yote. Unaweza ukapita na wewe ukaona nilichokisoma. Fika sehemu you live under that guidance. Kama kujizuia na kujichunguza uwezi, andika kwenye karatasi kubwa, weka hizo amri chumbani kwako. Anaandika Yakobo anasema zile amri ni kama kioo. Ukijiangalia kwenye kioo unaona hapa kuna tongotongo, unaenda unafuta. Ili uweze kuwa mwenye toba mzuri, pitia Kutoka 20 kila siku. Mtu mwingine ananiuliza mbona anavijua kichwani? Napitia kila siku bro. Najipima vipi? Hiki tunakiitaga a thermometer of the temperature of the spiritual life. We call it the thermometer. Exodus chapter 20 verse 1 to 6 to 17. We call it the thermometer of the temperature of the spiritual realm. Ndio thermometer inayoweza ikapima joto lako kiroho likoje. Limeshushwa na mapaja, limeshushwa na uuaji, limeshushwa na miungu, ama limepanda, limefika kwenye kiwango Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni. Mathayo sura ya 3 mstari wa 17. Kuna wakati joto la mwabuduji linapanda mpaka mbingu zinasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Una sometime ufike time uwe na thermometer.
Upime temperature ya homa yako ikoje. Life without a thermometer is nothing. Mwiko namba 6, sadaka. Nilisema jana. Sasa sadaka nayotaka kusema, kwa ninyi wachungaji hamtoagi sadaka wengi. Niliandika kwenye kitabu kinaitwa Kukua Kiroho. Hichi hapa kinauzwa shilingi 5,000. Mwezi wa 9 napandisha na kiuza 15,000. Ni sura ya 6. Nimeandika nikasema, kukosa cha kutoa, ubinafsi na unyimifu ni njia ya umaskini unaotaka. Ukipata muda kanunue hichi kitabu. Namba 7. Jambo la 7 nalotaka uwe nalo limeunganisha mambo matano kwa pamoja, mambo 6, na uniruhusu niyasome. Jambo la kwanza, get practice. Fanya mazoea ya kumcha Mungu. Usiishi bila kutengeneza practice. Hilo ni jambo moja lina vipengele A mpaka B. Sawa. Jambo la saba, la sita ni tips ambazo unatakiwa ziunganishe kwa pamoja kama ulivyounganisha kutoka. Unanisikia? Haya yote ninayosoma yako kwenye jambo moja. Inaitwa awareness. Yaani inaitwa kujitambua. Sasa ukishajitambua hivi vingine ndo vinafuata. Moja, kwenye kujitambua kule, ka kwanza, fanya mazoea ya kuwa mcha Mungu. Namba 2, jiandae kuwa mcha Mungu na kuwa mhubiri. Usiwe mhubiri usiyejiandaa. Masomo yako unayoyaleta mbele za watu yaandae. Jiandae kuomba. Hakikisha umejiandaa kwa ajili ya kuomba. Sio ujiandae kwenda mbinguni. Kwenye awareness lazima ujiandae kuomba. Yachukulie mambo ya kawaida. Ukiona mambo yamekuja ni magumu, yachukulie ya kawaida, mkabidhi nani? Mungu wako. Jambo la 4 kwenye hayo, hakikisha unawaamini baadhi ya watu ulionao, watwishe mzigo. Unapokuwa unafanya kazi usikubali kufanya mwenyewe. Jambo la 5, uwe na tabia ya kutokujiamini kupita kiasi. Have a sense of humor. Na jambo la mwisho, waza mazuri unavyoendelea kwenye kale ka awareness. Namba 8, nachotaka ukifanye kama mwiko. Namba 8, tafuta pesa. Jambo la 8, tafuta. Ni mwiko kuishi bila kuwa na hela. Jambo la ngapi hilo? La 8, mwiko kuishi bila hela, na ni mchungaji wa kanisa letu. Tafuta pesa. Tafuta kwa kulima, kwa kufanya urafiki, kwa kutafuta watu wanaojua vitu, kwa kutafuta wataalamu, kwa kuinvesti. Hakikisha umetafuta pesa. Jambo la 9, money will solve every vision you have. You will never accomplish any vision if money is not standing there. Kila maono mnayotaka yatimie yanahitaji pesa. Hapa ndipo Paulo anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Anaandika kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. So there is no way unaweza ukapata utajiri if money is not there. Ili uweze kukusanya na uwe navyo vingi until you have cash. Tafuta pesa. Wakuite majina yote, we tafuta pesa. Money solve the every obstacles that is dwelt in this earth. Money talks and others do what? Follow.
Without money you can't have a suit. Without money you can't have a power. This power you see that electric you are using now is money transformation. Make sure your husband has money. Hips za mwanamke zinenepi kwa kuomba, zinanepeshwa na hela. Ukiona mtoto wa kike anaongezeka huku na huku, au kijana anang'ala usoni, sio maombi. Hapa kuna mlima wa Molebu kwamba umepanda juu kwa juu unang'ala, umekaa na Mungu. Wewe uko duniani, paka lotion nzuri, weka perfume, nazo zinahitaji pesa. Kila mchungaji uwe na source of income. Kama mchungaji hujaingia kwenye kupendwa na watu wakupe vyao, tafuta hela. Tafuta. Yesu anadaiwa kodi ya kichwa na Kaisari anaambia nani anatakiwa alipe? Kama Yesu alilipa kodi, na ninyi kalipe TRA vitu vya Mungu. Yesu alikuwa analipa kodi. Lipeni kupitia mashine za EFD. Na ninyi warokole wengi ni wezi, hamko tayari kulipia ushuru. Unataka kuuzie kwa bei ndogo speaker ili usije ukalipa kodi. Huu ni wakubwa. Kinachowafanya mkwepe kodi, hamna hela. Tafuta hela. Ni mwiko kuishi bila fedha. Namba 10 na mwisho, oa mwanamke ama olewa na mwanamke unayempenda na mfanye tendo la ndoa. Mwiko kukaa bila mke, na ni mwiko kukaa bila mume. Huenda uwe na mkosi umeandikiwa utakufa bila mume, kwa sababu wako wanaume, wanawake hawataolewa. Anayewadanganya wanawake wote wataolewa ni muongo. Kuna wengine mtakufa kama Hana binti Fanuel, na kuna wengine mtakufa kama mtoto wa Yefta, alikufa ameolewa. Hata mume wake Miriam simjui. Nani anamjua? Dada yake Musa alikuwa na ngebe mpaka wanaume wakamkataa. Wewe unamjua mume wake na Miriam wewe? Miriam alikufa hajaolewa. Alikuwa na kisirani. Ndio maana alikuwa na maneno mengi. Na ndio maana naambiaga ukiona mwanamke ameachika, anaishi peke yake, tegemea maneno sana. Ndio maana mwandishi wa kitabu kile cha Timotheo anasema wanawake vijana ambao wamefiwa na waume msiwaandike kwenye kitabu, maana wanazunguka nyumba kwa nyumba wakipeleka maneno. Mwanamke ambaye hana mume yeyote ni mumbea, asikudanganye. Yaani asikudanganye hata kama anajiita nabii. Nakwambia hivi, kuna engo ni muongo. Kinachomfanya awe muongo sio yeye, zile konokocho, zile konokono zinazokaaga ndani ya miili ya wanawake. Anaongea mpaka unaelewa. Ndio maana wakiwa chumbani mmelala na mke wako, kwa mfano umeoa mwanamke ambaye amekaa bila mume muda mrefu, ana maneno mengi. Maneno yenyewe malizia, ni uwe kabisa, gonga kabisa mpaka nyundo iingie kabisa. Yaani wana maneno mengi. Baba, mama, yani hapo ndo mko chumbani. Wana maneno mengi kabisa. Darling, sweetie, pilipili, wewe ndo kapeti, moyo wangu uko kwako. Unajiuliza nini kinatokea? Sio yeye, yale maneno ndio yanatoka. Na ndio maana kama mwanamke hana mume, kama hana mume wa kumsemesha hayo maneno kule chumbani, tegemea atayasema mtaani. Hamjasikia? Ngoja niongee kwa herufi kubwa. Mnajifanya kutoelewa. Nasema hivi, ukilala na mwanamke ukilala na nani? Na mwanamke, wana maneno huko. Sema wewe, mimi sinasikiaga nyumbani. Wewe mnaona mama Peli anakaa kimya ni kwa nini? Anaongea huyo. Wewe ndo mume wangu, wewe ndo bishop. Alafu unasema hey, hey, sasa hiyo ule umbea ndo unafanyaje? Akose wa kuutoa, unaishia mtaani. Gusa jirani yako mwambie mwiko namba 10, oa mke na mfanye tendo la ndoa, mpunguze kelele. Tunaposema kila mchungaji aoe, si kwamba tunaposema kila mchungaji aoe ni kwa sababu tunajua kuna muda wanaume wakiwa chumbani wanaguruma kama simba. Si, ndo wakati huo. Haleluya. Sasa Mgoga amesema mnunue speaker. Mnunue nini ile? Sabufa.
Mgogo amesema, sijasema mimi nasema aliyosema Mgogo kwa sasa. Mgogo anasema ukiwa ni mke ama na mume, mumeoana, hakikisha umenunua sabufa muweke, kwa sababu watoto watasikia niue, nimalizie kabisa. Sasa ukishakufa watoto watakana nani? Kwa hiyo watoto yanakimbia yanakuja pale mlangoni, baba usimuue mama, tunamhitaji. Wanaongea hawa. Niulize mimi ninaye mke, nimuite aje atoe ushuhuda. Uongeage wewe. Anaongea mpaka anasema ii, unajiuliza sasa. Oa ndo umbea una. Mkimwona mama mchungaji aongei sana, hana muda na mtu, elewa maneno yamefanyaje? Giresi kuongea lazima yametolewa na nani? Hasira hizi mnazoona kwenye familia, hasira nyingi, viuno kuuma. Hivi viuno, wanawake hawa wana bomba nne. Na ni mpaka uwe ni mwanaume unayejua. Haya, stopisha hapo kwanza. Wale mnaorekodi tosha. Alafu hapo katosha mkakate. Mkianza kukatengeneza.